Leo tumepata fursa ya kukutana na wadau wetu wakubwa sana, wafanyabiashara wanachama wa TCCIA ambao ni wadau wetu wakubwa, na huu ni mkakati wa kitaifa ambapo tutakuwa tunakutana TRA na wanachama wote wa TCCIA, lakini wanakuwa wakiwakilishwa kama ulivyoona wamekuwa ni wachache kwa sababu ni wawakilishi wa wengi, na lengo kubwa ni kuongeza mahusiano na kuangalia changamoto gani zilizopo ili tuweze kuzitatua, na pia wanaleta maoni kwa ajili tuende, ili tujue TRA tuweze kwenda vipi, ili tuweze kwenda vizuri kwenye mstari na tuweze kukusanya kodi kirahisi, na wao walete kodi zao kwa hiari. Lengo ni kuongeza mapato ya serikali, na kama ambavyo tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesisitiza swala la kodi lisiwe la kutumia nguvu, liwe ni swala ambalo tunakaa tunajadiliana kama hivi ambavyo unaona tumeanza sasa, ambako ni nchi nzima, si kwamba ni Tanga tu. Tayari kuna baadhi ya mikoa ambayo imeshaanza, na leo ilikuwa ni zamu yetu Tanga kukutana na hawa wafanyabiashara wa TCCIA. Lakini bado kuna vyama vingi vya wafanyabiashara ambavyo pia tunaamini tutakutana nao, tuangalie ni wapi tumekosea, ni wapi tunaenda vizuri, tukusanye maoni yao na wao tuwaambie wafanye nini ili twende vizuri. Kama unavyojua kwenye majadiliano hakuna kinachoharibika. Lengo ni lile lile, kutafuta pesa za serikali. Kama unavyojua serikali ina miradi mingi inahitaji kuendelezwa. Kama mama anavyosema kazi iendelee, na kweli itaendelea tukiwa tunashirikiana. Kwa pamoja tunaweza kujenga taifa letu.
Vikao hivi vya TCCIA na kushirikiana na TRA vinatuleta wafanyakazi na vinawaleta wafanyabiashara pamoja. Kama unavyofahamu, wafanyabiashara wa ngazi ya chini kama sisi ndio chimbuko kubwa la upatikanaji wa kodi kwa TRA kwa ngazi hii ya chini ambayo ina wafanyabiashara wadogo wadogo wengi zaidi kuliko kundi kubwa la wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo hii limetupa elimu ya ulipaji kodi, jinsi gani tulipo kodi kwa hiari, ili kodi hizi tunazozilipa zilete maendeleo kwa nchi yetu ambayo tunayatarajia, na taifa lolote bila kodi haliwezi kwenda. Tunaona miundombinu inayojengwa na nchi ni mikubwa, ni mingi kwa wakati mmoja, na kodi zetu hizi zinazotegemewa zikusanywe ili zikafanye haya yanayofanyika katika nchi hii. Ni hivi karibuni tumeona juhudi za marais wetu waliopita, marehemu Magufuli na mama sasa hivi tunaye Samia Suluhu Hassan, tunaona anayoyafanya. Kwa hiyo ni kodi zetu ndio zinazotakiwa. Kwa hiyo bila TRA kutuweka sawa, kutuweka karibu, ina maana kwamba makusanyo yatakuwa madogo, na ninaona ni mkakati mzuri wameanza kwa nchi nzima. Utafika mahali utakuwa kila mtu anajua wajibu wake wa kukusanya, wa kulipa kodi kwa hiari bila matatizo yoyote. Niwashukuru sana TRA kwa kushirikiana na sisi na waendelee kufanya hivyo ili tuweze kupata mafanikio makubwa katika nchi yetu.